Subscribe, like na comment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. نقرأ في الحديث وفي دعاء يوم الأحد: بك أستجير يا ذا العفو والرضوان من الظلم والعدوان ومن غير الزمان وتواتر الأحزان وطوارق الحدثان ومن انقضاء المدة قبل التأهب والعدة. وفي الحديث: أعمار أمتي بين 60 إلى 70، وأقلهم من يجوز ذلك. وفي الحديث: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. صدق رسولنا الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Miongoni mwa sifa na tabia zinazomtofautisha binadamu na viumbe wengine kama wanyama, ndege na wadudu ni ile sifa ya binadamu kujiwekea malengo, kuwa na malengo. Na hasa tunaposema malengo tunakusudia ile azma na matakwa ya binadamu kulifikia jambo, kulifikia jambo kupitia mikakati na taratibu fulani. Hii ni sifa katika sifa ambazo zinamtenganisha binadamu na viumbe wengine, kama tulivyosema, viumbe kama wanyama, ndege na wadudu. Kwa binadamu ana malengo na ameumbwa katika maumbile hayo kujiwekea malengo, kutamani kufikia mahala. Na utaona kwamba malengo ya binadamu na zile hatua za kufikia yale malengo ndivyo vitu vinavyomtofautisha binadamu mmoja na mwingine. Kwa sababu tajiri mkubwa na alimu mkubwa sana na mtu mwenye nafasi kubwa sana katika jamii, wote hawa wanashirikiana katika rasilimali moja. Wote wamepewa rasilimali muda, wakati, umri. Na mara nyingine katika historia, wengi wanaojulikana kwamba ni maulamai wakubwa wa pande zote za madhhabi za Kiislamu kama kina Al-Ghazali na wengine, ukitizama ukubwa wa ilmu zao na vitabu walivyoandika na mambo walioyafanya, haulingani na umri walioishi hapa duniani. Kwa wakati huo huo, kuna kina sisi wengi ambao tuna umri kama huo au karibu ya huo, lakini hatujaweza kufikia robo ya kile walichokifikia. Vile vile ukitizama matajiri wakubwa, mabilionea duniani, waliweza kupata utajiri wao katika umri gani? Utagundua kwamba Ni matumizi tu mazuri ya rasilimali muda, rasilimali wakati. Na ndio tukasoma baadhi ya hadithi hapa, japokuwa hadithi moja katika hizi ina ikhtilafu juu ya kwamba ni sahihi au si sahihi. Japokuwa hadithi hii a'maru ummati, umri wa umma wangu ni baina 60 ila 70, baina ya miaka 60 na 70. Kisha pakasemwa kwamba Mtume alisema, na ni wachache katika hao watu wa umma wangu anayeweza kuvuka umri huo, yani akafikia 80, 90 na kwenda mbele. Huu ni uhalisia tunaouona. Kwa hivyo Mtume mwenyewe amekufa akiwa na miaka 63. Tena inawezekana chini ya hiyo, kwa sababu pengine tunahesabu miaka ya Hijiria. Imamu Ali amekufa takriban miaka karibu na hiyo, na wengine wengi. Sasa wanaokufa chini ya hapo, juu ya hapo, lakini kiwango alichokiweka Mtume, alichokisema Mtume ni hichi. Sasa hadithi hii kama tulivyosema ina ikhtilafu, kwa sababu kuna waloitumia hata dhidi ya aqida ya Ahlul Bait. Lakini la msingi ni kwamba maisha yetu ya kila siku yanatupa uhalisia kama huo. Umri wetu ukishafikia mtu na miaka 30 na 40 na hasa unapofikia 40 kwenda mbele, ushapanda mlima, sasa umeanza kushuka. Hutarajii tena kuishi nusu nyingine ya umri wako. Yaani umemaliza nusu au zaidi ya nusu, na umri unakwenda mbio sana. Sasa hii ni rasilimali, na ndiyo ambayo ikitumika vizuri mtu anaweza akafikia mafanikio. Hadithi ya Mtume inayopokelewa na Ibn Abbas inasema, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia fursa uwe na pupa ya kuyaendea mambo matano kabla hayajakufikia matano. Kisha Mtume akasema, shababak qabla haramik, tumia vizuri ujana wako kabla ya uzee wako, kwa sababu ukiwa mtu mzima kasi ya kutenda uliokuwa nayo katika ujana hutokuwa nayo, si katika ibada, si katika biashara, si katika lolote lile. Nguvu zako zinapungua. Tumia fursa hiyo, rasilimali hiyo usiipoteza. Na riwaya nyingine zinaonesha katika maswali ya kwanza atakayoulizwa mja siku ya Kiyama ni ujana wake aliutumia vipi. Aliutumia disco, aliutumia kwenye magenge, katika makundi, katika michezo ya ovyo ovyo. Ujana wako ambao ndio kiini cha umri wako uliutumiaje? Kisha Mtume akasema, wasihatak qabla saqamik, na afya yako kabla ya maradhi yako. Wangapi wamezaliwa wazima lakini walipokufa tunawazika walemavu. Kwa hivyo hujui kwamba maradhi gani yatakutia kitako wewe usinyanyuke, hakuna anayefahamu. Kwa hivyo tumia fursa hiyo ya afya yako kabla ya maradhi yako. Wa ghinak qabla faqrik, utajiri wako, kule kujitosheleza kwako kabla ya umaskini. Usingojee kuwa maskini ndo uanze kusema nikipata tena nitajenga msikiti, nikipata tena nitakwenda hija. Fursa inaweza isirudi mara mbili. Wa faraghaka qabla shughlik, na kule kuwa na faragha na muda wa ziada kabla hujawa bize kama wanavyosema, kabla hujashughulishwa na mambo yakakunyima fursa ya kufanya ibada, fursa ya kutenda mema, fursa ya kutembelea ndugu na jamaa. Tumia fursa hii ya kwamba una muda sasa. Wa hayataka qabla mautik, na uhai wako kabla ya kifo chako. Sasa dua tunazozisoma kwa maimamu, hizi dua zetu za kila siku ni hadithi za maimamu, na mara nyingi tumesema hizi dua zinabeba mambo mengi, zinabeba aqida, zinabeba tauhidi, zinabeba akhlaqi, zinabeba fiqh na sheria, zinabeba mambo mengi.
Na katika dua hii tunaona kwamba tunamuomba siku ya Jumapili kama leo hii, kwa wale waliosoma asubuhi baada ya salati fajr, tumesoma wa min inqidha'i almuddati qabla at-ta'ahhubi wal-udda. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na kupitwa na muda. Muda makusudiwa hapa ni umri wetu na maisha yetu, kabla ya kujitayarisha. Yani ifikie mahala ukitizama unasema nimechelewa, muda ushakwisha, mauti yako mbele. Sasa lengo la darsa yetu ya leo, ambayo leo ni mukaddima, tutaendelea insha Allah darsa ijayo, ni kuzungumza kuhusu kuweka malengo. Kwa dakika tatu zilizobaki nitamalizia huu utangulizi. Tumesema binadamu sifa yake, moja katika sifa zake zinazomtenganisha na viumbe wengine ni kuweka malengo. Na unapokuwa huna malengo, hujajiwekea malengo, unajidunisha, unabeba moja katika sifa za wanyama, wadudu, ndege na wengine. Na lengo la kusoma masomo haya ni kwamba binadamu ajitofautishe na mnyama, apande daraja, na ndivyo mitume walivyokuja kutufunza, yani kutupandisha daraja, kunyanyua ile shani tuliopewa na Mungu, tukasujudiwa na malaika, kisha tukakabidhiwa dunia hii, tukaambiwa nyie ni makhalifa wa Mungu, mnaishi hapa kwa niaba ya Mungu, mnasimamia vingine vyote. Hii heshima aliyopewa atakuwa nayo kila atakapojaribu na kujitahidi kuwa binadamu zaidi. Lakini kila ambapo atapoteza sifa ya ubinadamu, utu, atakuwa anapoteza sifa hii aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na hatimaye hatoweza kufanya ile kazi aliyokabidhiwa hapa duniani. Sasa binadamu asiyekuwa na malengo ni sawasawa na jahazi, safina au meli ambayo hakuna kapteni anayeiongoza. Itakuwa inapigwa na mawimbi kulia, kushoto, na inaweza ikaishia katika jabali ikakita pale, ikawa ndio hatima yake. Haitoenda katika pwani iliyoandaliwa ikashuka ikatua ikaweka nanga. Kwa hivyo itakuwa inapelekwa kulia na kushoto. Na binadamu yoyote yule ambaye hana malengo atatumika kutimiza malengo ya wengine. Kama hujajiwekea malengo, utakuwa ni ala, utakuwa ni chombo, utakuwa ni jukwaa la kufikia malengo ya wengine. Kwa hivyo huna budi imma ujiwekee malengo, na imma uwe wewe ni sehemu, ni chombo cha wengine kufikia malengo yao. Kwa hiyo ni vizuri ujiwekee malengo. Ndio tutaona aina za malengo, tutaona malengo yanayotakiwa ambayo unaweza ukayafikia kweli na malengo ambayo hayatekelezeki. Maulama mbalimbali wameyazungumza haya sana, tunahitajia kuyazungumza. Kwa hivyo katika malengo ya binadamu wataalamu wameyagawa katika mafungu matano. Tutayataja tu leo, kisha tutayatizama katika darasa ijayo. Kuna malengo ya kiroho, na hili linahitajia kuzungumzwa kwa sababu katika haya malengo matano ya msingi ya binadamu, binadamu anaweza akakusanya yote, na ni vizuri akikusanya yote, lakini inapofikia mahala hawezi kukusanya yote, ni yapi ambayo yanatakiwa kupewa kipaumbele na ni yapi ambayo yanaweza kumrahisisha binadamu kuyafikia mengine? Na huwezi ukafahamu priority katika malengo mpaka iwe namna yako ya kuainisha maana ya mafanikio na faraja iwe ni namna sahihi. Ndio tulianza darasa zetu miezi kadhaa iliyopita kwa kufafanua mtazamo wa Kiislamu wa maana ya faraja na mafanikio. Kwa hivyo ikiwa mafanikio kwako ni kupata mali nyingi, kuwa na nyumba kubwa, kuwa na mke wake kadhaa wa sampuli kadhaa, kuwa na gari, kuwa na hivi vitu, malengo ya kimada, basi Vile vile katika mikakati yako itafanana na sura hiyo, kwa sababu unaamini hayo ndiyo mafanikio. Kwa hivyo malengo ya kwanza wamesema ni ya kiroho, na hili ni swala la msingi. Unataka ufike wapi wewe kiimani? Hilo ni la kwanza, tumesema tunataja tu. Lengo la pili lilotajwa ni malengo ya kiafya, kwa sababu umri wa binadamu na mauti yake na afya yake, mtaona kuna riwaya zinazoonyesha kwamba kuna vitendo vinavyoongeza umri wa binadamu, na sehemu kubwa ya afya ya binadamu ni kwa sababu ya mtindo wa maisha yake. Sasa malengo ya kiafya, je, unataka kuishi hivyo hivyo unavyoishi? Umekusudia kufanya mazoezi? Umekusudia kubadilisha mtindo wa maisha yako, chakula chako, aina ya vyakula unavyokula? Haya ni katika malengo ambayo hasa tunapoishi katika ulimwengu unaoitwa kuwa umeendelea, limeonekana ni lengo muhimu sana, kwa sababu kinachoitwa ni maendeleo imeshindikana kuwa ni endelevu, sustainable. Ni maendeleo yanayoathiri sio mazingira tu, bali binadamu mwenyewe. Yani haya maendeleo yanaathiri afya yetu sana. Wewe mtu wa gari, miaka 20, 30, 40, ile gari ni sababu ya maradhi kwako. Sasa haya tutayaeleza. Maradhi, malengo binafsi. Binafsi kwa maana mahusiano yako na jamii. Wewe unataka uonekane vipi? Unazungumza vipi? Unaonekana vipi kwa jamii? Unataka jamii ikutambue kwa namna gani? Na utaona ndio pale binadamu wanasema amenidhalilisha sana. Nini maana ya kudhalilishwa? Maana yake kaifanya jamii nitizame mtazamo ambao siutaki. Kwa hivyo haya malengo pia yanahitajia kuzungumzwa. Malengo ya kimada, kuhusia uchumi wa mtu, kumiliki kwake. Na ya tano ya mwisho yanaitwa al-ahdafu al-mihaniya, malengo ya kitaalamu na kikazi. Unataka kusoma ufikie kiasi gani? Unataka ufanye kazi gani? Haya vile vile ni katika malengo. Kwa hivyo wataalamu wamejaribu kuyakusanya malengo mbalimbali wakayatia katika mafungu matano haya. Ningependa leo katika darasa yetu tukomee hapa, kwa matarajio inshallah tutaendelea katika darasa ijayo kuanzia hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟